Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii taarifa kutoka kwa Harmonize ambayo ameweza kutuambia ukweli au ndo kamba zake tena?
Harmonize kikweli mi shafikiaga hatua nikasema kwamba basi tuwe wavumilivu kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kawaidi kwamba mwezi ujao anafanya kitu hiki lakini kisifanyike. Anaweza kawaidi kwamba mwezi huu anafanya hiki kisifanyike. Kwa hiyo mi nishasema kwamba labda anakuwa of course anakuwa yupo kwenye process, lakini yeye anakuwa anawaisha kutuambia. Anaweza kama unajua kuna watu wengine unaanza tu kupanga kitu, nataka ninunue gari, anamwambia kwa gari ndani ya mjengo muda wote, kumbe ndio ushapanga tu nataka nijinunue gari hata mwakani. Lakini unaambia kwamba ndinga ndani muda wote gari jipya linaingia kwangu.
Imeshakamilika asilimia 98.
Kwa hiyo hapo unakuta mtu unakuwa unamwaminisha the same. Lakini pia ukiangalia hawa watu siku hizi wote wanakuwa na Harmonize na Diamond, wanakuwa kuna vitu ambavyo wanataka kufanana fanana. Kwa mfano Harmonize, Diamond ashatuambia ile Wasafi Tower ilikuwa na asilimia 98 kwamba bado tu asilimia 2 almost done. Alisema kwamba almost done asilimia 98, lakini mpaka sasa hivi zile asilimia 2 mimi naamini kama kitu kimekamilika, kimebaki asilimia 2. Kuna vitu vidogo sana, yani kama ni labda ni usafi nini, kuweka vitu fulani nini inakamilika. Lakini Parefu sana, yani asilimia 98 ni almost 100 ile tunaweza kusema ni 100.
Unajua 98 parefu sana.
Na mtu akishasema asilimia la usafi nini, kuweka vitu na kuweka vitu ofisi ikae sawa, wanakwamia.
Hizo asilimia 2 ni za usafi na nini? Na kuhamia.
Kwa hiyo waambie toka mwaka jana almost done asilimia 98 mpaka kini sasa hivi. Ndio maana H Baba pia alilalamika sana akasema kwamba iko wapi?
Mwaka huu unaenda kuisha. Mnionyeshe tu.
Mlisema kwamba eti almost done iko wapi? Unajua zile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Harmonize pia huwa anavifanya kuweza kuaminisha mashabiki zake yuko hivi. Kwa mfano alisha kutangazia masuala kipindi kile alipoenda kule kwa Chitoli kule. Akasema kwamba nakuja kufungulia kituo cha redio. Lakini ilikuwa mwaka, si mwaka juzi kabisa hiyo, lakini mpaka sasa hivi bado mambo bado hajakaa sawa. Albamu akatuambia mwaka jana atatoa albamu mbili ambayo ni hiyo ya kwanza ambayo imeshatoka ile Afroist, sija Afroist. Afu akaja akasema kwamba anatoa nyingine tena. Ni msanii wa kwanza Tanzania kutoa albamu mbili kwa muda ndani ya mwaka mmoja. Lakini albamu hakutoa mpaka sasa ya mwezi wa 9, hakuna albamu, na anasema kwamba imeshakamilika kila kitu. Kwa hiyo sometimes ni vitu ambavyo wanakuwa wanafanya wasanii ili waweze kuongelewa au wajiweke karibu na mashabiki zao.
Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kula ameweza kuposti hapa huu ujumbe kwamba Konde Gang FM na Konde Gang TV, anasema 100% done tonight. Anasema God is good.
Kwa maana yake
Ilikamilika jana usiku.
Kwa nani Wasafi nini Konde Gang FM na Konde Gang TV. Kwa hiyo tunasema kwamba almost done.
Done.
Kwa hiyo zimeshakamilika. Kwa sasa hivi kilichobaki ni ufunguzi. Kwa asilimia 100, unajua asilimia 100 ni kubwa sana. Ni maana yake tayari. Tunasema kwamba kimeshakamilika kile kitu, kinachobakiwa sasa hivi ni utekelezaji. Ziweze watu wana mambo.
Ila wasanii hapa.
Huenda lakini unajua kama atakuwa ni anakuwa na mambo kama hayo. Yani anadanganya vitu vikubwa kama hivi kwamba umefungua Konde Gang FM alafu na Konde Gang TV alafu mwisho wa siku haivipo, unakuja kuonekana ni mtu wa ovyo ovyo, yani kuonekana huyu jamaa mbona alituambia kwamba hivi imesha almost done alafu leo hii tena tukioni. Ndio maana hata kina Baba Levo wanasema kwamba huyu alishatuambia kwamba atakuwa na tour ya Marekani, ataenda akitoka Amerika ataenda Europe, atakuja Afrika. Lakini anasema ni mwezi wa 8, mwezi wa 8 umeenda kuisha, hajaenda. Na Harmonize baadaye akaja akasogeza siku akasema kwamba itakuwa mwezi wa 9. Umeona? Kwa hiyo mwezi wa 8 amesha cancel kama mwezi wa 9. Kwa hiyo watu wanakuwa ni sehemu mwamba anakuwa anatupiga fix. Lakini huenda pia hii Konde Gang FM au Konde Gang TV inaweza kuwa ni kweli vipo, kwa sababu Jembe ni Jembe waga ana kituo chake cha redio. Kwa hiyo huenda inaweza hata Harmonize naye ameingia ule ubia tu ibadilishe ili iweze kukua zaidi. Inawezekana kwamba tukitumia Konde Gang, unajua Jembe ni Jembe waga Mwanza ipo inaitwa Jembe ni Jembe FM. Ile ukisema Jembe ni Jembe, ili kuwe zaidi tukibadilisha ikawa hata Konde Gang FM inaweza ikatembea zaidi, kwa sababu itawezekana na Harmonize kama ilivyo tu ya Wasafi. Kwa hiyo inaweza kukua zaidi ikawa na promotion kubwa sana kuliko
Watumie jina ile Jembe ni Jembe waigeuze.
Waigeuze iwe Konde Gang FM. Maanake frequencies ni zile zile. Kwa hiyo Jembe atasema kwamba sasa tuna bargain itakuwa hivi na hivi, tutakuwa unapata percent hii, tuweka na TV, kwa sababu Jembe hana TV by the way, huwa na FM.
Kuna kituo cha redio ambacho kishakabadilishwa jina. Labda kilikuwa kinaitwa Radio Free kikaja kikiitwa ITV.
Inawezekana.
ITV si ipo.
Yaani ndo natolea mfano
Yaani inawezekana, lakini maanake ni swala la kiserikali hilo, unaenda kubadilisha kwamba sisi tunabadilisha jina kutoka ile kampuni ilikuwa hivi, sasa mimi nimeiuza.
la kampuni yetu.
Unajua kuna kuuza, mtu kuna kufilisika akasema mimi nauza. Au ukisema unaiuza, maanake yule anayenunua anabadilisha, ni document sio kubadilisha, hapo mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo huenda inaweza kawa ni kweli.
Huyu anasema kwamba vipi kuhusu Konde Gang mgahawa Harmonize, mbona kimya? Hey, alikujaga pia kwa kasi na issue ya Konde Gang, Konde Gang mgahawa.
Hiyo alikuwa anatembea na kagari kake, watu wakamwambia kwamba akasema hivi Konde Gang mgahawa iko wapi? Akasema ilipo hiyo mgahawa ndipo ilipo Diamond Karanga na ilipo Mofaya ya Alikiba.
Huyu hapa kaja akasema vipi kuhusu Diamond Karanga na Chibu Perfume? Anasema kaya 500 kulipiwa kodi waanga wa moto Kariakoo. Tena hili muhimu wale wa soko la Kariakoo. Vipi Sadara muongo?
Lakini Diamond alisema kwamba tutashikana.
Huyo anakumbusha mengi. Anasema Diamond Karanga, Chibu Perfume, nyumba 500 za kulipiwa kodi. Mbona walipewa?
Walisikia kipindi kile cha COVID si ndio kipindi kile?
Sisi walipewa walipewa hao.
Ya wale walipewa bana.
Vipi kuhusu waanga wa moto Kariakoo? Sasa
Wale ambao wale alisema kwamba mimi kama kijana tutashirikiana kwa hali na mali kwa chochote kile ambacho kitahitajika, unaona.
tutashirikiana.
Lakini sasa huenda wakujitokeza, wewe utaenda kusaidia mtu ambaye anahitaji, yani hataki kusaidiwa, yani nitoke tu kwa sababu mimi nimesema hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa sasa watokee hata watu kusema kwamba sasa unaonaje sisi kuwasaidia hawa vijana, Diamond uweze kufika mbali, ni vitu kama vile. Sasa yeye tu aji from nowhere tu aji aamue tu kwamba nimsaidie.
Yasa kwamba muulize maana wivu utamuua. Sasa kwamba perfume hukuiona au karanga hukuziona, zilikuwepo lakini zilifulia.
Zilipita hivyo, ziliisha.
Huyu mwingine anasema kwamba kwenye jina ndo kafeli. Da, anasema hilo jina halipendezei kabisa, bora aache tu iwe brand yake, iwe Konde Gang, lakini radio na TV atafute jina jingine.
Yeah, of course inakuwa ni ukabila fulani. Yaani sana mtu aseme Sukuma FM, mtu aseme labda Haya FM, kwa maana yake inaonekana kama vile ni ya Wahaya. Umeona? Aseme labda
Alafu kita vile maana ipatikane kama Bukoba. Kama ukita Haya FM ipatikane sana.
labda sasa lakini pia inaonekana yani hata wale wasikilizaji wengine wanasema kwa sababu hata kule Bukoba sio kwamba wote ni Wahaya. Kule Bukoba kuna watu ambao ni makabila yote. Unajua Tanzania kila sehemu tupo, makabila yote kila sehemu, kila mkoa tupo.
Kwani mbona ameita Konde Gang lakini anasaini pia watu wengine?
Oh, si ndio hii toka zamani walalamikaga kwamba hii kusema Konde maana yake inaonyesha kama vile unachukua watu wa kabila lako ni nini, lakini hasa na hii ya redio au TV Konde kwa sababu huyu jamaa anaonekana hapa sio jamaa huyu atakuwa Makonde ni nini?
Kabila. Harmonize anaonekana mkabila sana. Anaonekana mkabila sana.
Atafute kitu ambacho ni asema brand ishapita, jina ishapita hilo.
Bora yeye angejiita tu Konde Boy.
Konde Boy, lakini kama lebo yake kaja kuwa na jina jingine, hata kaita hata ni niaje Machali Gang hivyo, maisha yakaendelea kama kawaida. Lakini hizi inakuwa sound.